Sema mpaka movie yote nzima sasa, na wakati inaenda kufika mahala.
Mhm. Ni kweli, unajua mimi nilichokuwa nataka tuweze kuzungumza, jaribu kuelezea kifupi sana, summarize tu kidogo, na kusummarize means kwamba hebu watu wanataka kujua pia, unajua watu wanafuatilia na watu pia watataka kujua kwamba Black yani ilikuwaje, unaona Black baada ya hapo nini kilitokea, Black ilikuwa vipi?
Ndio. Ndio.
Unajua kuna watu wengi wanaguswa na kitu na kuna watu wengi pia wanasaidia kitu.
Yeah.
Unajua unapopata matatizo au unapokumbwa na changamoto, yani pia kuna watu wapo kwa ajili ya kusolve vitu kama hivi, unaona.
Kwa tatizo ambalo mimi lilinipata kwa mfano kama sasa hivi zile hisia hamna, lakini nilipewa faraja na mzee kwa litasolviwa badala.
Mm, mm, mm,
Baada ya muda fulani yeye atakaa chini alivyodai, basi nikawa nimekaa nimemwachia mwenyewe mkononi mwake.
mm. Kwa hiyo kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, yani hapo sasa katikati kuli nini kiliendelea?
Ndio. Kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam hapa nimekuja kama hivyo tulivyokuambia, katika hali ya kubadilisha mazingira ya kazi hizi talenti zangu sasa ambazo ninazo, usanii na nini.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuona ni wapi nitapata wepesi wa kwamba make nilikuwa naona hata movie zingine zinazotolewa ikitoka imetoka huku ikifika mahala kule, kiasi kwamba inakuwa na soko la juu kuliko zilizoko hapa na mambo kama hayo.
mm, mm,
Kwa hiyo nikawa nimefika hapa kwa namna hiyo, lakini vile vile sikufika kwa kazi hiyo moja tu, nimefika ni kazi nyingi kama hizo nilivyokuambia pale awali, nazifanya mpaka sasa hivi, ni kazi zangu na ndizo ambazo naweza nikasema zinanisaidia.
mm, mm, mhm, mm. Okay, sasa kwa hiyo turudi kwenye sanaa kidogo.
Ndio.
Ulijigundua wewe ni msanii baada ya matatizo au kabla ya matatizo?
Hapana, sanaa mimi nilikuwa nina talent nayo toka nikiwa shuleni.
Mhm,
Nilikuwa ni mtu wa mzuri sana katika kutunga vitu fulani ambavyo vinaweza vikafurahisha hata wanafunzi.
mhm,
Unaona, kulikuwa na vitu kuigiza kule, kulikuwa na vitu sanaa kama sanaa ipo. Kwa hiyo tulikuwa ni watu ambao ni watundu watundu wale wa kujikuta tunawaza vitu na tunavifanya.
mhm.
Yeah.
Na ulishawahi kufanya sanaa sehemu yoyote?
Kama nilivyokueleza pale nilifanya Mwanza.
Mm,
Lakini haikufika kwa jinsi hiyo niliyokuambia.
mhm.
Yeah.
Okay, Mwanza pale, Mwanza mjini au Mwanza wapi?
Sio Mwanza mjini, tulikuwa Mabatini.
Mabatini au Mabatini pale.
Yeah.
Mabatini kwenye kikundi cha Jux au kikundi gani?
Kulikuwa na mzee mmoja alikuwepo, kwa sababu ni muda mrefu ulipita, nimekuwa kama na msahau sahau, lakini kati kutoka kwa kina Juli Taxi kuna mzee mmoja alikuwa anaishi huku Kanani Mwananchi, ukiwa umetokea Buzuruga hapo.
Mm, mm.
Alikuwepo mzee mmoja, sio alikuwa anaitwa mzee nani?
Alishawahi kucheza filamu za pale nyingi nyingi.
Sana.
Mzee mmoja, Mzee Masanja, si ndio?
Mzee Masanja. Hapana, kulikuwa na mzee
Mtemi.
mzee Ntemi mrefu mweusi.
Yes. Mwenye kitambi fulani.
Huyo ewa ndo huyo sasa tuliyekuwa tu kidogo.
Mwenyekiti fulani wa kule kijiji nani mtaa wao.
Mwananchi ewa.
Mm.
Huyo ndo tulikuwa tunafanya naye kidogo.
Okay, sasa.
Kwa hiyo tukafika huko tukapata kama hivyo.
Mm.
Basi sikufuatilia tena, nikaja nikapatwa sasa hilo tatizo kwa namna hiyo. Nalo nikaliweka tu kwenye historia kwamba maana liliniumiza, limeniumiza. Kwa hiyo nitalitoa kwa namna hivyo, lakini nikaliweka kwenye mojawapo ya stori zangu.
Mm. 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 Okay, sasa kwa hiyo yule mwanaume ambao wewe ulimuona au ulimkuta anafanya mapenzi na mtu wako, of course umeshatueleza kwamba ni mtu ambaye Yani ulitokea kumwamini sana na ulifikia hatua mpaka baadhi ya vitu vingi ukaweza mkasaidiana, mlikuwa kama ndugu. Ushawahi kufanya kitu ambacho ni kikubwa ambacho kilikupa ujasiri mpaka kumwamini, kuweza kumfanya aweze kwenda nyumbani kwako, kumtengenezea mazingira, kupeleka mboga na vitu vingine? Kuna kitu kikubwa ambacho ushawahi kukifanya kwake mpaka kumuona kwamba huyu mtu ni ndugu sasa?
Vingi.